Tanzania tumekuwa tunaisupport timu yetu, lakini kwa kuvutwa vutwa sana mpaka sometimes labda ishinde mechi moja ndio tutakuja, lakini hapa tumeona dakika zote 90, licha ya goli lenyewe umelizungumzia wamelipata kimashaka mashaka, lakini walikuwa wakisupport timu yao.
Ndio,
Taarifa zinasema wamenunua majezi wenyewe, hawajalazimishwa. Tanzania kuna kitu bado kinakosekana.
Ndio kweli. Na ni kweli kabisa, kwa sababu nakupa tena zaidi mfano, sisi tumetoka Lubumbashi ni kilomita 2400 kama kwa gari kutoka hapa, lakini kuanzia majuzi tuseme, barabarani tayari ulikuwa unaona vijana mitaani wanatembea na bendera na jezi za nchi yao.
Mm.
Kweli wana hamasa kubwa sana na timu yao popote pale walipo.
Mm.
Lubumbashi ni mbali sana, lakini tayari siku tatu kabla ya mechi vijana wa Kikongo ulikuwa unaona wanatembea na jezi, wanaimba nyimbo za taifa za timu yao ya taifa, wanahamasishana.
Mm.
Unaona. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho ni cha kuiga, hata nyinyi wenyewe mliona uwanjani staili ya ushangiliaji wa timu yao tangu mwaka jinsi wanavyoshangilia timu yao, hata barabarani wakati tunakwenda uwanjani mliona wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunaweza tukajifunza sana kwa wenzetu wa Kongo katika hapo. Wanapenda sana timu yao ya taifa, wanapenda sana mpira, wana tofauti zao, lakini kisha kuja kwenye timu yao ya taifa wanapenda penda sana kuisupport. Na unaona hata Mheshimiwa Rais wao alikuwepo uwanjani pale, na baada hata mpira wamemsubiri karibu amekaa nusu saa na mpaka atoke ndio watu wakaanza kupiga.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo tunaweza kujifunza.
Mm.
Mimi mwenyewe ni mshabiki mzuri wa mpira, ikiwa Tanzania ni mwanachama hasa wa mpira pale kwa Mkapa, lakini nimejifunza mengi kutokana na staili ya washangiliaji.
Mm.
Nilikuwepo pia katika mpira wa Tanzania na Zambia Ndola, hauwezi kufananisha na jinsi Wakongo wanavyoshangilia timu yao.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo Watanzania tunaweza kujifunza, tuwe na uzalendo wa kupenda timu yetu. Basi tu
Rais Samia ametoa ndege kwa ajili ya Watanzania wachezaji kuja huku kucheza na wawe safe, lakini pia wawe comfortable, wacheze wakiwa na hawana uchovu mkubwa kutokana na safari za hapa na pale.
ndio, ndio, ndio,
Hichi kitu unatamani kuwaambia nini wachezaji? Wathamini kile ambacho rais wetu anakitoa kwa ajili yao.
ndio. Hicho ulichosema ni sahihi kabisa. Nafikiri kwamba sina cha kusema zaidi ya kwa sababu hata wachezaji wenyewe wameshaonyesha kwa jinsi walivyocheza ule mpira, na nafikiri na ni kuwaomba tunakuwahimiza waendelee kujitoa zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anaipenda sana timu ya taifa.
Mm.